Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwanza kabisa ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa na afya njema, uzima na salama. Pia tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde na maambukizi ya maradhi ya korona na mengine yote yatakayoweza kutokea. Ndugu wananchi, katika maadhimisho hayo, sekta ya ushirika Zanzibar inashuhudia kuimarishwa kwa misingi ya kisera, kisheria na kanuni zinazoongoza vyama vya ushirika vya aina zote nchini. Ni fahari kubwa chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kuwa vyama vya ushirika vinazidi kuimarika, ambapo vyama zaidi ya 3,000 vya uzalishaji mali na utoaji huduma vimeanzishwa na kusimamiwa. Vyama hivyo vimetoa fursa za ajira kwa zaidi ya wananchi 21,702 Unguja na Pemba. Kati ya hao 7,687 ambao ni 35% ni vijana wenye umri kati ya miaka 18 na 35. Pia mitaji ya SACCOS imeongezeka kufikia bilioni 14. SACCOS zimeimarisha utoaji wa mikopo ya zaidi ya bilioni 24 kwa wananchi wao na hali ya marejesho inaendelea vizuri sana. Ndugu wananchi, upo ushindi wa kutosha kuwa wanaushirika wengi wametimiza ndoto zao na kuimarisha huduma za jamii zikiwemo huduma za makazi bora, elimu bora kwa watoto wao, huduma na nishati, pamoja na kuanzisha miradi ya kiuchumi inayoongezeka na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na familia zao kwa ujumla. Ndugu wananchi, Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, tunaendelea kusimamia mageuzi makubwa katika uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika kwa lengo la kuhakikisha mafanikio yaliyopatikana yanaendelezwa ili yalete tija kwa wananchi na watu wengi kwa ujumla na wanachama wao. Ndugu wananchi, ujumbe katika maadhimisho ya siku ya ushirika mwaka huu 2020 ni kuwa vyama vya ushirika kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Cooperatives for Climate Action. Ujumbe huu unatukumbusha kuwa tuzingatie athari za uchafuzi wa mazingira, tuepuke uchafuzi wa mazingira ili kupunguza madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Pia tutoe na tuwe na hadhari katika kutekeleza harakati za kibinadamu na kiuchumi na kijamii zinazotuwezesha kujikimu kimaisha. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, kwa mara nyingine tena napenda kuwasihi kuendelea kuchukua hadhari ya kujikinga dhidi ya janga la korona ili tutokomeze kabisa. Athari yake tumeiona na matokeo tumeyaona na dunia nzima imeathirika, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu Zanzibar ametuepusha, angalau tunaendelea vizuri. Aidha, kwa nafasi ya pekee napenda niwakumbushe wajibu wetu wa kuendeleza mapambano dhidi ya kukomesha vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto. Haya ni matendo mabaya, hayakubariki kidini wala kijamii, kimila na desturi zetu za Wazanzibari. Ni budi tuyapige vita, tuache muhali na tuchukue hatua leo. Kwa mara nyingine tena ninawashukuru nyote na ninawatakia maadhimisho mema ya siku ya ushirika duniani ya mwaka huu 2020. Mungu awabariki wote. Asanteni kunisikiliza.